Mwanamuziki wa kizazi kipya Alikiba amefika katika studio za kampuni ya Mwananchi Communications Limited na kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na muziki wa kizazi kipya, ikiwemo wimbo wake mpya wa Seduce Me aliotoa hivi karibuni na kufanya vizuri katika chati mbalimbali za muziki Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla.
Idea nimepata kutokana na situation inavyokwenda siku hizi, unaona. Muda mwingine wanawake wanasemaga sisi, wanasemaga kama chatu mfupa kwa fisi, sijui wanaume kwa kuna msemo unasemwaga mwanaume ni kama mfupa kwa fisi, sisi kwa wanawake, umeelewa? Kwa hivyo you guys mnajua jinsi gani tulifanya mpaka yaani tuweze kuingia line. Hivyo vitu vipo. Kwa hiyo nimezungumzia hicho kitu kama kuwateka wale ambao wana tabia hizo, na nimefanya hiyo idea tofauti. Of course siko hivyo kama nilivyokuwa nimeimba, lakini ni kutokana tu na maono ambayo na upeo wangu wa ufikirio, unafikiria mbali na deep kwamba hivi vitu vipo, ndio maana nikaimba hivyo. This nimemaanisha jinsi gani mwanamke anaweza akakuseduce, kile kitendo ambacho cha kufanya uweze, yani umtamani, unaelewa, anakushawishi yani uweze you guys ku engage yani kwa kipindi ambacho kwa muda huo ambao anakufanyia hivyo vitu, ni inatokana na motion fulani ambayo inatokea. Sijui ni sehemu gani unaweza ukaliweka vizuri, lakini kwa ni mahali fulani inajitokeza.
Don't do like that. I'm too small, dada. You seduce me like what the hell? What the hell?
Kote nakubalika, siwezi kusema wapi naona zaidi, kwa sababu kiukweli ninapokuwa Kenya vile vile naona kama niko Tanzania kwa sababu ya love ambayo naopata. Tofauti tu ni mazingira, lakini Tanzania vile vile mapenzi makubwa sana. Inategemea, sio kwamba siwezi kusema hapa hadharani, lakini inategemea. Na vile vile panapokuwa na mahusiano mazuri basi inakuwa less, ila kiukweli inategemea. Imenisurprise kwa sababu sio mategemeo yangu, japokuwa nafanya muziki mzuri kiukweli. Mwamko ulikuwa mkubwa kwa sababu ya watu walikuwa wakisubiri kwa muda mrefu nyimbo. Kwa hivyo imenifanya nijisikie vizuri na mwenyewe imenisurprise, imeongeza mapenzi zaidi katika nyimbo hii kwa sababu ya watu wamekuwa active sana sasa hivi, na ukiangalia viewers wamekuwa wengi sana sana kwa sababu nyimbo hawakujua watu wanaweza kuipata, umeelewa? Kwa hivyo nimekuwa ni kitu kizuri sana kuwa na viewers milioni 1 ndani ya siku moja. Hiyo ni jambo la kushangaza kwangu mimi, haijawahi kutokea. Na ukiangalia style ya muziki ambao nimefanya ni tofauti, si wa aina ya muziki ambao wanafanyaga siku zote na umewahi kutokea Tanzania. Ni style ambayo ni international level na ni level nzuri ambayo ilikuwa imeonyesha quality ya muziki ambao unatakiwa kufanywa kidunia.
Na kama unataka, they call me Kiba Rockstar. Na mandinga mapya, kila moja nampa, wananita misifa. Oh, paswa kichwa.
Hiyo inaweza ikaonekana, lakini pia sababu pia zingine huwa ni watu huwa wana miss nyimbo za aina hiyo. Ndio maana unakuta watu wanaongea sana, tunataka zile nyimbo ambazo wanazitaga national anthem, ambazo ni nyimbo za taifa wanasemaga, ni kama inasumbua sana mimi. Vile vile ni kwa sababu ya hamu ya kutaka kusikiliza nyimbo yangu. Wanahisi kwa sababu sijatoa nyimbo peke yangu kwa muda mrefu, ndio maana unakuta wananiambia, lakini tayari nimeshatoa collaboration. Collaboration nimetoa mwezi wa 11, mwezi wa 12 pia nilitoa nyimbo na nilifanya nyimbo na kina Navy Kenzo, nilifanya nyimbo Kajiandaa, nilifanya nyimbo na Baraka baada ya kutoa audio mwezi wa 8, lakini sasa hivi ni mwezi wa 8. Kwa hiyo si mwezi wa sio mwaka mmoja so far. Nilishasikika, lakini wanataka tu kunisikia kwa nyimbo yangu peke yangu. Hiyo ndio sababu nadhani. Na swala hili nadhani Wanigeria kwanza kabisa huwa wanatusikiliza sana, hilo la kwanza. Tuna muziki ambao tunafanana nao.
Muziki wetu ambao Bongo Flava zamani tulikuwa tukiifanya hapa na muziki wao vinashabihiana, sema modify tu kwao, lakini kiukweli kinachowasaidia zaidi ni population yao, wako everywhere. Lakini kitendo cha kuiga muziki na kuacha muziki wako binafsi wa nyumbani, huo ni utumwa, mara nyingi inajulikana. Kitu kingine ni binafsi huwa na stick na ile radha ambayo niko nayo na talent ambayo niko nayo. Mimi nafanya kile kitu ambacho napenda. Napenda muziki wa Nigeria, sikatai, lakini nafanya talent yangu na niruhusu kwa kazi gani ambayo naweza kufanya nikatangaza muziki wa Tanzania. Sio lengo tu kutangaza, bali ikaniingizia pesa na ikanifanya nikawa tofauti na wasanii wengine. Hiyo ndio lengo. Umeelewa? Lakini kiukweli kuiga au kutengeneza muziki au kuona kwamba wenzetu wamefanikiwa, kufanikiwa lazima ujifikirie kwa nini wanafanikiwa. Kwanza kabisa wanaimba in English, la pili population yao iko everywhere, kwa support ni kubwa, japokuwa sisi vile vile tunaupenda muziki wao. Na vile vile wana umoja. Umoja pia ni nguzo katika community yoyote, lazima muwe na umoja. Kwa hivyo ni kitu cha msingi sana ukiangalia kwamba Tanzania sisi hapa mara nyingi watu wanasikia wanatupia na maneno, wanafanya nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo pia inaturudisha nyuma kwa kama wasanii, kama tushirikiane, hatuna umoja wote na hakuna hiyo. Umeelewa? Pia hata heshima inapungua, umeelewa? Tungekuwa tunaheshimiana tukasapotiana, basi kiukweli tungefika mbali, tungesogea hata kutoka hatua hii kwenda nyingine. Ndio kama nilivyojibu anko hapa kwamba sababu ni kwamba watu huwa wana kiu na mimi, wana kiu kwa sababu wanamisi zile nyimbo za kukaa muda mrefu na nyimbo nzuri, na that's what I believe. Sio kwamba wasanii wengine wanatoa nyimbo mbaya, lakini kiukweli nyimbo yenye kushangaza na kufanya hivi kama mara nyingi nimekuwa nikifanya. Kiukweli hata mimi mwenyewe najisikia proud sana kwa jinsi gani nafanya nyimbo watu na support ambayo niko nayo kwa mafans. Nashukuru sana kwanza kwa mafans wa support. Fans namaanisha kwamba yule yote ambaye anafurahishwa na muziki wangu, sisemi tu wale ambao wanajitokeza vidole na hata wale wanaojificha wakaenjoy muziki mzuri. Nawashukuru sana. Kwa sababu ni kwamba mafikirio ya kucheki na muziki ni kama biashara. Kama biashara yote lazima iwe na season. Season ni lazima iende na upepo. Umeelewa? Sio tu unatoa, kuna muda mwingine unaweza kutoa nyimbo ya kusikiliza kati watu sasa hivi wana focus katika nyimbo za kucheza, hawezi kusikiza muziki. Kwa hiyo ni vizuri unakwenda na season. Season ya sasa hivi ni muziki wa dance ambao kwenye market. Kwa ukiweka kidogo sasa hivi watu watafurahia, watasikiliza, japokuwa hata kama kwa umeimba, lakini kiukweli lazima ufocus katika vitu ambavyo vya msingi, unaimba kwa fresh, na mimi huwa na base katika true story always. Yeah. Record label. Yeah, ipo. Ina wasanii kama sita lakini sijawatambulisha bado. Kuna wengine wapya na wengine wanajulikana. Kwa hivyo investment ya label yangu ya siwezi kusema. Inaitwa Kings Music. Hiyo ya. Mbona watu wanaifahamu? Nadhani hizo zipo kwa sababu ya mashabiki wenyewe ndio wali create, sisi sio sisi. Sidhani kama wasanii kuna msanii ambaye ali create hicho kitu. Na unapokuwa na mapenzi yamezidi, watu huwa wanajua wanataka kujuana. Nadhani hicho ni chanzo cha utimu kuwepo. Na vile vile utimu umeconnect, umewaconnect sana mashabiki na umechangamsha sana game. Japokuwa sitaki kusema kwamba na usupport au na ukataa, hapana. Kiukweli hayo ni washabiki, hata nifanye nini siwezi kuingilia.
Na huwa labda unaingia Instagram unasoma comment.
No, comments huwa sisomi, ila nina watu ambao wanaangalia. Ha? Ziko nyingi. Ziko nyingi. Kwanza ninachoambia ni kwamba matusi yako mengi sana, kwa hiyo haina haja. Mtazamo wangu ni kwamba kuna watu ambao hawajaelimika. Kitendo cha kumtukana mtu kwa sababu ukafikiri unamcrush au hakisaidii. Hakisaidii sasa tu unamuongezea nguvu. Alafu unamfanya awe proud kwa sababu unamfuatilia. Umeelewa? Kwa sababu watu wote ambao wanaonitukana mimi huwa hawanipost, hawanisupport, sio supporters wangu. Umeelewa? Na huwezi kupendwa na watu wote. Kwa hivyo mimi nawakaribisha tu. Ikiwezekana waendelee tu, wapoteze muda wao, lakini kiukweli mimi sifanyi hivyo vitu. Najua kama na supporters ambao wenye akili timamu na wenye adabu kabisa na wenye nguvu, wako loyal, na wananipenda. Kwa hivyo inatosha.
Inatosha. Sina haja ya kusema nifuatilie kitu. Ndio maana niliacha kusoma comment kwa sababu ya matusi ni mengi na nini, ila management yangu huwa inapitia na kupekua kwamba ni kitu gani ambacho tunataka tukifanyia kazi. Bwana mafans wamesema hiki na hiki, kwa hivyo lazima nipewe taarifa hizo. Wewe swali ndio nimelisikia kwako, nawe unaonea huruma mimi.
Hiyo swali lipo, sema sababu
Hamna mtu anaonea huruma. Watu wanafurahia muziki wangu, hakuna, sija kusikia.
wanafurahia mziki wako.
Sijasikia mtu ananiambia mimi naonea huruma. Kwanza sitaki kuonea huruma. Unaonaje huruma wakati mimi nafanya kazi na kufurahisha, unaonaje mimi huruma? Eh? Mimi nafurahisha watu bwana. Nani anasema mimi naonea huruma? Haina haja ya kunionea huruma. Wewe furahia na muziki wangu, enjoy. Umeona? Ukiona mtu kwanza kwa sababu gani anaonea huruma wakati wanafurahia muziki wangu? Kwa hiyo hicho kitu ambacho kimetokea, labda sio unasema kwamba naonea huruma nini na nini, hapana. Mimi kwa sasa hivi ninavyokuambia, ndio maana nikaelezea maana ya jinsi gani muziki sasa hivi umekuwa mkubwa, watu wamekuwa active, kila mtu akitaka kusikiza nyimbo, akitaka chochote kile, kwamba ameona kitu kwa mtu, anaingia Google na Google. Ndio maana nakwambia watu wamekuwa active sana katika mitandao. Umeelewa? Kwa hiyo pia inasaidia ukuaji wa teknolojia. Umeelewa? Na muziki mzuri, mtu anakuwa na kiu kabisa, nataka nisikize Seduce Me sasa hivi. Anaingia YouTube anaangalia. Hakuna huruma mama. Huruma nini? Nimefanya nini?
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Mama zao?
Mama tofauti.
Hongera sana. Wa kwanza ana umri gani?
Ana miaka 8, 7. Kwanza kabisa kiki kwangu sio lazima. Kwanza sizitaki. La kwanza mimi mwenyewe kiki. Umeelewa? Mimi binafsi kiki. Kinitaja tu hapo imekuwa issue. Na vile vile huwa napenda sana maisha ambayo nafurahia ni ya privacy sana sana. Ya kipekee yangu, personal life yangu, style siwezi kueleza. Ndio maana unanikuta hata kama nina kitu chochote inakuwa ni cha kawaida. Hii saa ni ya kawaida. Kiatu nitakachovaa cha kawaida. Gari nitakayoendesha ni ya kawaida. Nyumba ninayoishi ya kawaida. Kila kitu navaa kawaida. Yaani ndio maisha ambayo nayafurahia. Ili usinijaji tofauti. Next time ukiniona sina hata kitu, lakini utajua Alikiba kazoea hivi. Umeelewa? Au anafanya makusudi, anapenda vitu vya kawaida. So hiyo sio tu lengo ni hilo, lakini kiukweli na enjoy na haya maisha ndio nayapenda mimi. Umeelewa? Yaani sioni sababu ya kujikweza wakati watu washanikweza. Mimi nitakaa hivi hivi niko sawa. Nilielezea kila kitu katika interview ambazo nilikuwa nikiulizwa baada ya kusign kule kwamba ni biashara ambayo imenisaidia mimi kutanua muziki wangu na kutangaza kidunia, kwa sababu store zote za dunia nzima zinapatikana muziki wangu. Kama hivi nimetoa nyimbo Seduce Me, tayari inapatikana everywhere katika platform zote za kununua nyimbo online na wapi, sehemu zote ukitaka muziki wangu unaupata sasa hivi. Na vile vile situmii gharama yangu ya kwenda kwa video shoot, labda niseme nitoe pesa mfukoni nikana nini, Sony watashughulikia muziki wangu, vile vile na rekodi Sony watalipia, umeelewa? Kwa hiyo na vile vile album yangu na kuproduce na kudistribute everywhere wanafanya wao, kunitangaza, kunipromote watafanya Sony. Hiyo ni faida mojawapo na mpunga ambao umeandaliwa kwa ajili yangu, management yangu na wao, unaelewa? Na nikimaanisha hata mimi mwenyewe, kwa sababu mimi ni part of the management. Yeah. Kwa tuna discuss na hivi na hivi, tunakubaliana ndio kitu kinatoka. Umeelewa? Lakini vile vile umezungumzia muda gani muda una wimbo unachukua. Maandalizi huwa yanafanywa kama mwezi mzima. Umeelewa? Kiplani kutoa nyimbo, maandalizi huwa yanafanywa kama mwezi mzima. Lazima tuongee na Vodacom, lazima tuongee na mitandao ya simu au Airtel au Tigo au nani, lazima tuongee na Safaricom, maybe East Africa nzima, lazima tuongee na MTN, lazima tuongee na platform zote, mitandao yote, maduka yote ambayo yanafanya yanashughulika na hizi vitu. Kwa hiyo ukimaliza kusainiana katika ndani ya mwezi mzima ndio nyimbo inatoka. Kuna muda mwingine unakuta kuna kampuni fulani imegoma kwa nini eti imegoma, imechelewa kusaini mkataba, kwa lazima nitachelewa. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tuende in professional way. Atukurupuke, lazima mikataba kila mtu asaini, kuwa na rights zote kwamba pesa yangu imeingia kiasi gani, lazima kila mtu ajue ni kiasi gani ambacho anapata. Sijui Mungu ndio, yani kiukweli sijui, lakini nilikuwa katika ile level yenyewe kabisa wakati ninataka kuingia katika soka, bahati nzuri mpira, I mean muziki uka take over. Yeah, lakini tayari nilikuwa niko vizuri naingia katika soka.
Na mwalimu wangu ambaye alikuwa akinifundisha alikuwa mwanamke Kiwero ambaye alikuwa na connection Yanga, alikuwa anacheza Yanga na alikuwa tayari kabisa kunipeleka pale Yanga, na nilikuwa nimeiva mama 2006 na 5. Nilikuwa kijana tu. Ya mtu mzima sasa hivi. Nilikuwa kijana tu. Hiyo sasa hivi bado naendelea kucheza mpira na hata nikisema niingie ligi kuu leo nacheza. Mazoezi tu, akia Mungu. Alafu nitaona kama kijana kidogo, kijana mdogo kwa sababu ya cheche ambazo zitakuwa zinaleta.
Tatizo lako uachii mpira mara moja.
Amna, amna, lazima nikae nao kwa sababu ni sifa ya striker. Mimi na strike.
Mguu wako wa kushoto unakaa nao sasa.
Haiwezi ku affect. Kwanza kila kitu kinakuja automatically. Nisikilize, nikipenda kitu nitanunua hata kwa bei gani yoyote ile. Namaanisha sio kwa ubaili. Mbona hii saa nimevaa nimeipenda hii. Mbona ile gari nilikuwa naendesha nimeipenda ile gari. Toka niko shule napenda X5. Umeelewa? Kwa hiyo nanunua kile kitu ambacho najisikia, hata kiwa kwa bei ghali nitanunua, lakini hutojua kama nimenunua bei ghali. Hata nyumba ninayokaa ni ya bei ghali, lakini hujui ni kiasi gani. Sio ninayokaa, ninayojenga nyumba ambayo nimejenga tayari. Kwa hivyo vitu ambavyo nafanya mimi siwezi kuvispread kwa sababu I believe kila mtu ana moyo, kila mtu anapenda. Na watu wengi ambao waliokuwa wanatusupport muziki wetu wengi wana hali ya chini. Watu wa hali ya juu wanakuja kusikia baadaye baada ya kuona watu wa hali ya chini wamefurahia na kuutangaza ule muziki. Kwa hao watu wa hali ya chini wa maisha ya kati, namaanisha kwamba ni wale ni wanunuzi sana wa vinywaji zetu. Walikuwa wakitupa zamani wametupandisha kwa sababu ya kununua kanda na nini, lakini mtu wa hali ya juu alikuwa akicheki kuna nini katika, unanielewa, ana enjoy tu. Kwa hivyo mimi kitu ambacho naamini ni kwamba sina sababu ya kumfanya mtu mwingine akasikia roho ya chuki au roho ya choyo kwamba huyu leo anajidai. Wakati anaanza alikuwa ya, alafu baadaye tena nimletea tena dharau vile vile. Hapana, wewe umeuliza swali ambalo ni kweli liko tofauti na mimi. Mimi bwana, studio naenda mpaka nijisikie. Siendi studio kila siku. Na unaweza ukanichukua ukanipeleka studio nisifanye chochote. Bwana Ali, twende studio bwana leo. Leo lazima niende studio, naenda studio, naenda studio, tutaenda studio na shida. Nitakwenda nitafika mpaka pale nitakaa kuangalia. Lakini lazima niwe na ile mood ya kwenda studio. Chochote nadhani ukitaka kukifanya vizuri lazima ujisikie. Huwezi kukaa hapa ukaniletea chakula wakati mimi nimeshiba. Nitakulaje? Eh? Kwa hiyo nikiwa nijisikia kula na njaa naweza nikala kitu nikajisikia nikashiba, si ndio? Si ndio inavyotakiwa mama? Siwezi kufanya collaboration na mtu ambaye sijisikii kufanya naye. La kwanza. La pili, nilikuwa na mkataba kipindi fulani ambao ulikuwa unanizuia kufanya hivyo kwa sababu ya processes zinakuwa nyingi, hata ukifanya collaboration na mimi ina depend kiasi cha pesa ambacho tutagawana kitu kuingizia chochote in digital, kwa sababu lazima kitakuwa kina makato mengi, kwa sababu mimi nimesainiwa Global International ya Sony, yeah. Kwa hivyo vile vile ina depend na muziki wenyewe na mwanamuziki mwenyewe, maana sio tu kwa sababu nafanya tu itaniingizia faida gani nikifanya naye, umeelewa? Lakini kusaidia huwa nasaidia vijana kwa maelekezo, huwa naelekeza watu kwa sababu nikiona kama huwa anahitaji msaada, nikiona kama kuna kitu fulani amekosea, unaona muonesha, unamwambia bwana fanya hivi, fanya hivi. Mambo yanakwenda sawa. Ndio, huwa nashiriki vyote hivyo. Ila harusi kidogo inakuwa kama tofauti. Nitakapokuwa pale nachukua attention ya watu wote, kwa hivyo watu wakiwa focus na swala zima kwenye msiba always tunakuwa tunakatika maumivu wote, huwezi tofautisha na harusi. Harusi labda nilipwe, labda nina performance na bei ya performance private. Harusi ni show ya private inakuwa ni tofauti na private, always inakuwa ni bei kali, gharama. Yeah. Cinderella hazikuweza kufanya vizuri japokuwa yani ilikuwa ni kama kukaribia kufanya vizuri, kama ile Alikiba mimi nalia, vitu kama hivyo. Iliweza kunitambulisha nikapata pata tu kidogo vihela na vishoshoo vile vitatu, lakini Cinderella ndo nikafanya Ika penetrate everywhere. Makmuga so far, Makmuga na kutoa nyimbo tatu. Makmuga, Mapenzi ya Dunia na Mwana. Even Cinderella. Cinderella napenda everywhere. Yeah, lakini wanaipenda sana hiyo. Hiyo sasa hivi nadhani aje ime take over. Sijajua kuhusu Seduce Me. Seduce Me sasa hivi pia ni kama huku unavyoona. Kenya pia imekuwa hivyo hivyo. Imetrend number 1. Alikiba ni msanii wa Bongo Flava. First of all mwanaume. Mashine. Mashine. Napenda samaki na ugali. Samaki hatuna wali. Yeah. Nitakuwa msanii ambaye anatambulika dunia nzima. Nishafanya wasanii wakubwa duniani. Nimeshafungua mifereji ya wasanii wengine, pasua kidunia zaidi, sio Afrika peke yake. Nitakuwa tayari na lebo yangu na wasanii wakubwa ambao tayari nitakuwa nimeshawatambulisha, na vile vile nitakuwa of course ni musical director, yani in nature, lakini tayari nitakuwa tayari na chuo changu cha kufundisha music. Yeah.
Yeah, nakuona unakata. Be careful sister. Na kama unataka, they call me Kiba Rockstar. Mina majina mapya, wananita kipusa. Yep. Thank you.
Oh, paswa kichwa, mina majina mapya, kila kona amenipa, wananitaki pusa. Oh, paswa kichwa,